Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli. Hapa bwana, watu wanaulizana kwamba ni nani kiboko ya Simba Ramasi kati ya wanawake wake wanne ambao ni Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady pamoja na Zuchu. Ni nani ambaye ni kiboko ya Simba la Masi? Sasa hapa watu wengi pia wanamtaja Wema Sepetu japo haipo kwenye list, lakini wanasema Wema ndo kiboko kamtoa chini ya kiatu mpaka hapo alipo leo. Yakaja akasema mimi kiukweli kura yangu inaenda kwa Wema Sepetu japo hayupo hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba Wema Sepetu ndo kiboko. Huyu akasema kwamba forever Wema Sepetu. Yakaja akasema Tanasha, mwingine akaja akasema Wema, kwa sababu kwamba Zari ni mama wa watoto wake, hatotoka kwenye moyo wake. Alilompa ni jambo kubwa, ila Zuchu kachukua kipande cha nafasi hiyo bila kumsahau Tanasha Donna Oketch, Mama Lion. Huyu akaja akasema kwamba Tanasha ni mzuri sana nyie, kwa sababu kwamba Tanasha ise. Yakaja akasema pia kwamba Zuhura only. Huyu akaja akasema Tanasha Donna ndo kachukua nafasi hiyo. Huyu akaja akasema pia kwamba hayupo hapo kiboko yake wote, kwamba hayupo hapo kiboko yake wote, wanapita tu kiboko yake, kiboko yake yupo ndo kwanza na miaka 12. Ni nani huyo? Kiboko yake ambaye ana miaka 12. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa Mobetto ndo kiboko. Huyu akaja akasema Wema is by. Mnamtoaga tu kujifurahisha. Yakaja akasema Hamisa ise, kwa sababu kwamba Wema Sepetu mwingine Wema mwingine Wema mwingine Wema, kwa sababu kwamba bwana Wema simuoni, mwekeni kwanza hapo. Ndo tuanze kuchambua, kwa sababu kwamba Wema mwingine Wema Sepenga, kwa sababu kwamba Wema tu hawa hawamwezi Simba, kwa sababu kwamba Wema Sepetu na Jokate wako wapi? Kwa sababu kwamba mbona amemtenga Wema? Yakaja akasema weka na Wema halafu uliza tena swali. Yakaja akasema kwamba Mobeto, kwa sababu kwamba Zari ndo kiboko kabisa. Anasema kwamba maana alibisha naye sana miaka mingi. Alibisha naye sana miaka mingi. Alikaa naye tofauti na hawa wengine. Alibisha naye au ndo alikuwa anamaanisha aliishi naye sana miaka mingi. Yakaja akasema ukweli kabisa Hamisa kwenda kwa mganga ndo iliharibu. Ona sasa vile karma inamfuata huyo Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba Zari ndo kiboko, mwingine Wema, mwingine anasema kwamba forever Wema, hakuna kama Wema hapo, wote hao ni after Wema. Next is Boss Lady na Tanasha Donna Oketch na Zuchu na Hamisa. Au yakaja akasema Wema Sepetu kwa sababu kwamba hivi kuna anayeuza mafuta mazuri yake. Yakasema kwamba kamuulize muhusika aliye kiboko yake kwake. Kwa sababu kwamba kiboko ni Sara, mwingine akaja akasema ni Zari, mwingine Hamisa yupo busy na watoto wake. Kwa sababu kwamba Zari Wema, kwamba Zari na Wema ndo kiboko. Kwa sababu kwamba Zuchu, mwingine akasema kwamba Sara, kwa sababu kwamba Wema Sepetu mwingine Wema, kwa sababu kwamba akishaitwa boss lady kwani kuna mwingine anayeweza kuwa juu yake. Yakaja akasema Sepenga mwingine Wema, kwa sababu kwamba mbona Wema hayupo hapo, kwa sababu kwamba mtumiaji ndo anajua, sisi wengine tunajuaje? Yakaja akasema Zuchu, mwingine Zuchu, mwingine Zedi, mwingine Zuri, mwingine Wema bwana, kwa sababu kwamba hakuna hata mmoja, wote wana njaa tu. Yakaja kwamba Zuchu amzalie alafu tujue sasa ukweli, kwa sababu kwamba Diamond ndo kiboko yao wote hao. Yakaja akasema sasa huyo mvaa magodoro anafuata nini hapo? Maana yake Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba mbona mmemtenga Wema? Huyu akaja akasema kwamba Wema bwana hakuna hata mmoja. Huyu akaja akasema Zuchu atakuja kuzaa nyumbani. Jamani, maana gani we? Yakaja akasema anasemaje Sara, mwingine Zari, mwingine Zuchu, mwingine Zuchu, mwingine Zari.
Yasa kwamba ondoa hao wajukuu kwanza, kwa sababu kwamba Zari na Tanasha. Yasa kwamba mbona hamna picha ya Wema, kwa sababu kwamba Zari mwingine Zari. Yasa kwamba bado ananijia ndotoni jamani. Huyu akaja akasema Zari mwingine Zari, kwa sababu kwamba mbona huyo kiboko hujamweka hapo. Anasema kwamba binadamu hawawezi kuwa viboko na kama ngangali ni Sara na haujamweka hapo, zuka kojoe ulale. Huyu akaja akasema kwamba kwa anayejua nisaidie, ma ex wanahusikaje kwenye huu mjadala? Nadhani mmoja wao ni kiboko yake basi. Anasema kwamba ilibidi awe naye hadi sasa. Au akaja akasema kwamba Zarina bwana, yani Monday ataka stake au ndo Mondi. Zarina ataenda tu, kwamba kwa Zarina ataenda tu ila huku pengine hata hataki kupasikia, ila kwa Zari kama kuna dawa yani lazima ataenda kule. Yakaja akasema kwamba ila maswali yenu bwana mnaoulizaga na sie tunajibu kama watoto. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mimi kiukweli nampenda sana Wema, au wengine hao hapana. Au akaja akasema kwamba anasema Tanasha na Hamisa, kwa sababu kwamba yule ex anaye chukiwa sana ndo huwa ni kiboko ya mtu siku zote. Ukiona mtu anachukiwa baada ya kuachana halafu uzidi kuendelea, sasa basi jua wewe ndo ulikuwa kiboko yake. So hapa manake ni Hamisa Mobetto. So hapa anasema kwamba yule mwanamke ambaye anachukiwa sana na kufuatiliwa sana na mafanikio yake yanazidi kuwa sana, manake huyo ndo kiboko wa mtu fulani.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.